Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mkoa wa Tanga. Tumeanza ziara ya mikoa mitatu. Tunakuja, tumeanza Tanga, tunaenda Kilimanjaro na kwenda Arusha. Na jambo kubwa ambalo tunalifanya kwenye ziara hii ni kuzungumza na watumishi hasa walimu. Na katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma zinazotolewa kwa watumishi wetu wa umma hasa walimu, leo nimeongozana pia na naibu katibu mkuu kutoka Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Bwana Francis Michael, daktari huyu, pamoja na wakurugenzi wa TSC, bodi ya mikopo na taasisi zote zile zinazohudumia watumishi wa umma ikiwemo. Na kama mnavyoona nimezungumza na katika ziara hii tunazungumza na maafisa utumishi wa halmashauri zote, tunazungumza na maafisa elimu, lakini tunazungumza pia na walimu wakuu wa shule pamoja na walimu wa kawaida. Na hapa tunataka tuweke ile dhana ya ushughuli au huduma kwa wateja pamoja na kuimarisha utumishi wa umma katika ngazi mbalimbali. Kama unavyoona, moja ya changamoto, kwa nini tumeamua kufanya ziara hii? Moja ya changamoto ambayo tumekutana nazo Ofisi ya Rais TAMISEMI ni baadhi ya maafisa utumishi na baadhi ya maafisa elimu kwenye baadhi ya halmashauri kutokuelewa vyema taratibu, kanuni na sheria zinazoendesha utumishi wa umma serikalini. Moja ya changamoto tuliyokutana nayo katika mkoa wa Tanga na tumezungumza kwa pamoja, na hii tuliipata baada ya kufungua kituo chetu cha huduma kwa wateja. Kama unavyofahamu, wiki moja iliyopita tumefungua kituo cha huduma kwa wateja pale Ofisi ya Rais TAMISEMI makao makuu. Moja ya changamoto nyingi zilizokuwa zinakuja ni baadhi tu ya walimu au watumishi wa umma kulalamika kwamba wanapotaka kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine hawapati vibali au hawapitishi barua zao na wasimamizi wa vituo. Sasa hili jambo kutokana na taratibu za utumishi wa umma ni jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu barua ile inaandikwa kwa katibu mkuu Ofisi ya Rais Utumishi au katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Inategemea na mtumishi huyo ameajiriwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI au Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Sasa wewe unapopitishiwa barua ile, unatakiwa kufanya pale jambo moja tu, ni kupitisha barua ile na kutoa maoni yako kama mkuu wa kituo kwamba nimepitisha barua hii ya kuhama, lakini naomba atakapohamishwa mtumishi huyu niletee mtumishi mwingine mbadala, au nimepitisha barua hii lakini eneo mtumishi huyu ni muhimu na eneo hili haliwezi kufanyika bila kuwa na mtumishi huyu au mtumishi mwenye sifa za aina hii. Baada ya kutoa taarifa ile na kupitisha barua husika, sasa maana yake umempa taarifa aliyeandikiwa barua, kwa maana katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI au katibu mkuu utumishi, kuhusu uhamisho wa mtumishi husika. Hivyo atakapofanya maamuzi anakuwa amefanya maamuzi akiwa na taarifa kwamba mtumishi huyu anapohama basi apatikane mbadala, au mtumishi huyu anapohamishwa au asihamishwe kutokana na sababu hii. Hivyo katibu mkuu Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora atawasiliana na mtumishi husika na kumpa feedback, au katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI atafanya hivyo. Lakini mkuu wa kituo au mkuu wa sehemu ya kazi kukataa na kusema uhamisho umesitishwa kutokana na taratibu za kiutumishi, hilo sio jukumu la mkuu wa kituo. Toe wito kwa watumishi wote ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, hasa walimu, kutumia ipasavyo kituo cha huduma kwa wateja ambacho kimetolewa, namba zake zimetolewa hapo. Kutumia kituo hiki kwanza kinaisaidia Ofisi ya Rais TAMISEMI kujua watumishi wake waliokuwa chini wanavyoweza kufanya kazi na kutekeleza maagizo, miongozo na taratibu za kiutumishi. Lakini pili, kinaisaidia Ofisi ya Rais TAMISEMI kuboresha huduma zake zinazotolewa kwa wananchi, kwa sababu moja ya moto yetu sisi tunasema Ofisi ya Rais TAMISEMI ni ofisi ya wananchi, TAMISEMI ya wananchi. Sasa kama tutakuwa tunafanya kazi lakini hatupati feedback kutoka kwa wananchi, maana yake hatutekelezi wajibu wetu ulioanzisha ofisi hii.
Mbali. Tunaamini kabisa kwamba ile call center itakuwa ni msaada sana kwetu. Kwanza itatusaidia kupeleka changamoto zetu kwa urahisi zaidi, na pale ambapo changamoto za walimu zitakuwa solved, itakuwa pia itasaidia kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mwanzoni ilikuwa tunaandika barua, muda mrefu barua inaenda, viambatanisho vinaenda, mara imepotea, mara faili halionekani. Kwa hiyo unaenda unafuatilia, unaambiwa andika tena, inaenda tena. Mwisho wa siku unakata tamaa na unaacha kufuatilia kile kitu ambacho ni haki yako. Lakini kupitia hii call center ina maana kwamba mtu unaweza ukatuma taarifa zako au shida yako moja kwa moja bila kuipitisha kwa mtu mwingine yoyote. Ukaituma TAMISEMI moja kwa moja na ikapokelewa na ikafanyiwa kazi kwa wakati na ukapata majibu mazuri ya kuridhisha na tukafanya kazi bila vinyongo vyovyote.
Kama ungepata nafasi saizi ya
Mojawapo ni ufunguzi wa hiki kituo call center ambayo kimsingi itakuwa ni msaada mkubwa sana Kwetu sisi kama viongozi, kama wakuu wa shule, kwa ajili ya kufikisha taarifa moja kwa moja kwa wizara na kwa watendaji wa wizara kwa ajili ya kutatua hizo changamoto. Kufika katika kile kituo basi yawe yanashughulikiwa kwa wakati na kuweza watu kupata mrejesho kwa wakati. Hii itajenga imani kwamba sasa serikali yao inawajibika ipasavyo na inawatumikia wananchi. Na kwa hili nadhani kwa serikali ya awamu ya tano halina shaka sana.
Ipo mbali kidogo, na naamini labda mazingira yake ya huko kwa maana ya zile huduma za kijamii, kama mtumishi ni kijana, jioni anataka apate kidogo chochote, watu wanashanielewa, kuna zile motivation strategies za kuwafanya watu hawa wabaki kwenye maeneo yao. Lakini pia nadhani miundombinu yao labda haiko vizuri, kwa maana ya kama ni mwalimu, kama ni mkuu wa shule, nyumba na mambo kama hayo, kwa maana ya zile huduma muhimu tatu za kijamii, hasa makazi, afya na mambo mengine ambayo tunayafahamu. Kwa hiyo mimi nadhani ni mazingira tu ambayo bado hatujashindwa hili, kwa sababu tunaweza tukayaboresha na watu hawa wakapaona kule ni mahala salama pa kukaa.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.